Inakuwa nzuri tena sana maanake ndani ya nyumba tuko naye seneta wa Mombasa Mheshimiwa Mohamed Faki ambaye yeye ni kiongozi katika jimbo hili la Mombasa ama kaunti hii ya Mombasa. Amekuwa seneta katika miula miwili hii sasa, hatujui kama muula watatu anapanga kurudi ama anapanga kusonga katika kiwango kingine, atakuwa anatujibu pale baadaye. Hii leo nataka tuzungumzie masuala ya siasa na sheria. Alright, Senator Faki, karibu sana.
Asante, hamjambo wasikilizaji watukufu,
Naam.
na ni furaha tena kurudi hapa swahilipotfm.
Naam.
Ndio,
Karibu sana. Senator, kabla tuende sana, nataka tuanze na swali la Changamwe, National Housing Corporation Estate. Wale wakazi wa pale tuliona Jumapili jinsi kilichotendeka pale, na tumekuwa na katika vikao kadha wa kadha pale, hata juzi hiyo Jumapili pia tulikuwa na pale kisa hiki kikifanyika.
ndio.
Je, wewe kama kiongozi hapa Pwani, hapa Mombasa, ulijua kitafanyika?
Kwanza kabisa ni masikitiko kwamba polisi pamoja na watu ambao wanasimamia affordable housing walivamia wakazi wa Changamwe National Housing mnamo siku ya Jumapili tarehe 12 mwendo wa saa 10 alfajiri wakati wamelala, na ilikuwa ni kwa muda sasa.
Naam.
Wale wakazi walikuwa wana hofu kwamba huenda wakafurushwa, na ndio sababu walienda kotini wakapata amri kwamba kuzuiwe, hakuna kuhamishwa mpaka kesi itakaposikizwa, kwa sababu walipewa notice kwanza ya siku 30 ambayo ilikuja wakati wa mwezi wa Mei kwamba kuanzia tarehe 1 Juni mpaka tarehe 30 wao wameondoka.
Naam. Naam.
Kuna mradi ambao utaletwa hapo wa National Housing.
Naam.
Unajua miradi ya serikali ikifanyika ni sheria kwamba lazima kufanyike ile inaitwa public participation, Na public participation hii ingesaidia wale wajue kwamba nyumba zitajengwa kivipi, watakaa nje kwa muda gani, na nyumba zitakapokwisha watakurejeshwa vipi katika makao yao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu wamekaa pale wengine kwa muda mrefu, wameweza kupata ile tunaita social capital, ujirani, shule pia wengine wanasoma hapo karibu, kwa sababu pale Changamwe National Housing ziko shule karibu 4 ambazo ziko on a walking distance.
Naam.
Kwa mfano iko St. Langa Primary School, St. Charles Secondary School, St. Charles High School, kuna Changamwe Secondary School, kuna Changamwe Girls Secondary School, kuna Changamwe Primary, kuna Magongo Primary, zote hizo ziko pale na zote zilikuwa zina wanafunzi kutoka kwa hiyo estate.
Yeah. Kuna Magongo Primary. Ndio.
Kwa hivyo walipowashangaa kwamba kuna mradi wafanyika na sisi hatujui, wakaandika barua kupitia kwa viongozi wao akiwemo Mheshimiwa Ugutu ambaye ndio MCA wa ward ya Changamwe, wakakupinga huo mradi kwamba hujafanyiwa public participation.
Naam. Naam. Naam.
Baadaye wakaona kwamba ipo haja ya kufanya public participation, kwa hivyo wakaandika barua na wakaita mkutano wa public participation.
Naam.
Wale wakasema kwamba sisi tungependa kuhudhuria, lakini kwanza mungeziondoa hizi barua kwa sababu sisi tutaja kuzungumza na nyinyi, lakini nyinyi tayari mmetuwekea barua kwamba tutoke kufikia hii tarehe 30 Juni.
Naam. Naam.
So wale mkutano haukufanyika huo wa public participation, na wakazi wakaamua kwenda kotini, na koti ikatoa amri kwamba hakuna kuhamisha mtu yoyote na status quo ibakie hivyo.
Naam. Naam. Naam.
So order ilipofika kwa polisi, polisi wakasema hii status quo haimaanishi hatuwezi kuwafurusha, tutakuja kuwafurusha.
Naam.
Kwa hivyo ile Jumapili nyingine nafikiri kwa tarehe 25 mwezi Juni, wakafanya mkutano, wakatuita sisi kama viongozi wao, hata mimi nilihudhuria, gavana alihudhuria, Mheshimiwa Omar Mwinyi alihudhuria na Mheshimiwa Ugutu alihudhuria.
Naam.
Tukawaambia kwamba sasa lazima nyinyi mrudi kotini mupate proper interpretation ya hii status quo, ili mtu asije akajificha na status quo akaja akawahamisha.
Naam. Naam.
So na kweli tarehe 26 walikwenda kotini na koti ikasema status quo ni kwamba nobody should be evicted, there should be no demolition until the application is heard and determined.
Naam. Naam.
Yeah. So walipokuja hiyo Jumapili alfajiri, baadaye tukaitwa sisi viongozi. Mimi nilikwenda pale, nikifika pale kama saa 12:30 nikampata Mheshimiwa Omar Mwinyi na Mheshimiwa Ugutu na viongozi wao wale wapangaji.
Naam.
Tukakaa chini tukazungumza. Nikamzungumza na OCPD. OCPD anaitwa Nimesahau jina lake lakini aitwa Onyango.
Naam.
Ni Mr. Onyango. Nikamweleza kwamba there is a court order, therefore you should not demolish these houses.
Okay.
Akasema sasa hiyo court order mimi nimepewa amri na mkubwa wangu, kwa hivyo kama una issue yoyote zungumza na county commander.
Ah, yeah.
Akazungumza na county commander, county commander akaniambia, "Mheshimiwa, hii swala liko beyond me, kwa hivyo please speak to my boss, the regional commander."
Okay. Yeah.
Nikampigia regional commander, akaniambia, "Mimi mheshimiwa niko leave hivi sasa, kwa hivyo I'm not in charge of that situation at the moment, so sijui takusaidia vipi."
Situation. Okay.
Then fortunately I reached out to Senator Murkomen, who was my colleague in the last Senate.
Who is the cabinet secretary to Interior?
Yeah, Cabinet Secretary Interior, yes. Akaniambia nitumie order, nikamtumia order, akaniambia, "I will call you back." So I waited, he never called. So kama mwendo wa saa 4 hivi, then they moved in sasa kuanza kuvunja.
Okay.
Yeah. So wakatupa tear gas, wananchi wakasambaratika, wakatawanyika, alafu kuna tear gas moja ilitupwa ndani ya nyumba ambapo kulikuwa na watoto watatu wa umri wa chini ya miaka 5 nafikiri.
No. Okay.
So ikawa situation is very delicate kwa sababu mmoja alivuta ile hewa na ikawa ana breathing complications, but we managed to save the situation, tukampeleka hospitali. Kuna mzee mmoja alipigwa akapandishwa kwa gari kwa nguvu, akaumizwa sehemu ya mbavu. Wakaendelea na ubomoaji.
Okay.
Yes.
So till today, waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen hajawahi kujibu simu yako tena.
Hajajibu tena simu, hajarespond na wala hajatuambia labda ni amri ya nani ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko amri ya mahakama.
Haja respond. Okay.
Yes.
Je, ni sawa kusema kwamba serikali hii haifati sheria za koti? Maanake hii sio mara kwanza. Hata tukiangalia affordable housing yenyewe, koti iliweza kusema it was unconstitutional, na hii sio ya kwanza wala sio ya pili wala sijui kama itakuwa ya mwisho, lakini tu kuuliza, maanake tunaongelea masuala ya siasa na sheria. Je, serikali hii haifati sheria kwa umuhimu venye wafaa kufaa? Je, judiciary, which is one of the arms of Kenya's government, is it not independent?
Kwa kusema kweli, judiciary hatuwezi kuwalaumu kwa sababu walitoa amri, na kama imetolewa amri na hamkuifuata, ni jukumu la yule ambaye alipewa ile amri arudi tena mahakamani, ambao nimeona hawa watu wa Changamwe wamerudi, na wiki ijayo nafikiri wale wahusika wataitwa mahakamani kuweza kujibu ni kwa nini walishindwa kutekeleza amri ya koti.
Naam.
Kwa sababu nimeona hapa kuna application ambayo ilifanywa ya kumuita huyo OCPD pamoja na mtu mmoja anaitwa Joseph Karanja ambaye ndio mkuu wa hawa masuala ya
Affordable housing.
affordable housing hapa Mombasa, na sijui kama ni nchi nzima. Kwa hivyo wanatarajiwa kurudi mahakamani
Kwa hivyo hii
tarehe 21, yani Jumatatu wiki ijayo, atakana warudi mahakamani waweze kueleza ni sababu gani walipuuza amri ya mahakama.
Naam. Okay.
Kwa hivyo tayari kuna process ya kuwaadhibu wale ambao walikiuka amri ya koti.
Okay.
Kwa hivyo hata majuzi nafikiri tuliona waziri CS Duale alikiuka ile amri ya kule Laikipia kujenga ile hifadhi ya Ebola na koti ikampiga faini.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo sisi hapa kwa hawa watu wa Mombasa tungeomba kwamba koti iwe kali zaidi. Labda mtu afungwe kwa sababu huwezi kukiuka tu amri ya koti. Nafikiri hukumu nzuri itakuwa ni kama mtu afungwe kama ni siku 30, ndio iwe ni funzo kwa wengine ambao watakuwa na hulka kama hiyo ya kupuuza amri ya mahakama.
So Mheshimiwa, nataka nirudi kwa huyu mkazi wa Changamwe kabla tusonge mbele. So what is the way forward for this person ambaye ako hapo National Housing? Ashavunjiwa, aende wapi?
Sasa sisi wenyewe pia baada ya hapo tulikaa chini pamoja na Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa Ogutu, Mheshimiwa Governor, women rep wetu pia alikuja. Alikuja pia, amekuja pia pale Mheshimiwa Mungatana, senator wa Tana River.
Tana River.
Na hiyo siku ya tarehe 12 jioni tulikaa chini na tukasema kwamba lazima tuchange pesa zetu wenyewe ambazo zitasaidia hawa labda watafute makao mbadala wakati wanaendelea na kesi yao mahakamani, kwa sababu wengine walihamishwa, vitu vyao vikasambaratika.
Naam.
Kwa hivyo hata ile pesa labda mtu akwenda kulipa deposit mahali pengine ilikuwa hakuna.
Naam.
Kwa hivyo tulijikusanya pamoja tukachanga, nafikiri takriban karibu shilingi milioni 2.
Okay.
Wakapewa ile kamati ili wa organize kila mtu aweze kupata angalau pesa kidogo zitakazomsaidia kulipa deposit, halafu ajipange kwa siku 2-3 wakati wanapambana katika hii mahakama.
Okay. Naam. Okay.
Pengine governor yeye ni deputy party leader wa ODM. Vile vile yeye anajuana na rais. Hakuna njia hata moja kusema wewe umesema umeweza kumtafuta waziri Kipchumba Murkomen, lakini hakuweza kuregeshea simu. Kumpigia rais simu na kumwambia hao watu wangu wa Mombasa kuna hii court order yenye iko, tutulie kidogo tuangalie vipi mambo yatakuwa, hata angalau wapewe siku kidogo.
Gavana alijaribu pia kwa upande wake, kwa sababu kulingana na yale maelezo aliyoyapata, niliyoyapata kutoka kwake ni kuwa alipojulishwa hizi habari mwendo wa kama saa 7 usiku, alijaribu kwanza kumtafuta Hinga, PS Hinga ambaye ndio in charge wa affordable housing, ambaye nafikiri asema alikataa kushika simu zake.
PS. Okay.
Hakuniambia kama alimtafuta rais ama hakumtafuta. Alafu mtu mwingine ambaye pia alijaribu kwa upande wake ni Mheshimiwa Omar Mwinyi. Mheshimiwa Omar Mwinyi alizungumza na CS Joho, na CS Joho alikuwa amerudi tu saa hiyo kutoka safari, akasema atazungumza na mwenzake wa
Housing.
housing Mheshimiwa Alice Wahome, lakini yeye pia hakuleta tena jawabu yoyote kama waliweza kuzungumza au la.
Naam.
Ushaona. Kwa hivyo tulijaribu katika njia hizo. Alijaribu pia kumtafuta Nuno, lakini Nuno akasema ameenda leave, kwa hivyo hayuko Mombasa.
Lakini kwa wakazi kuelewa na madai ambayo yako mtaani ni kwamba ODM na UDA wako pamoja, wako katika serikali ya broad base. Je, katika hii serikali ya broad base hamwezi kusikizana pia kwa sababu ya wananchi wenyewe, mheshimiwa?
Ndio nakwambia sisi tulijaribu kwa upande wetu. Mimi nilijaribu kwa upande wangu kwa wale ambao nawaweza katika hiyo serikali ya broad based. Yeye pia alisema alijaribu kwa upande wake. Sasa sijui kama ameweza kuliwasilisha swala hili kwa chama cha ODM ili wazungumze. Unajua mimi siko katika uongozi wa ODM.
Naam.
Ushaona, yeye governor ndio deputy party leader wetu.
Party leader.
Ushaona, kwa hivyo sijui kama ameliwasilisha kwa chama ili chama nao iwasiliane na UDA weza kulijadili kama swala lenye umuhimu. Hiyo ni governor na chama cha ODM. Lakini sasa si, mimi binafsi kama senator ni kushirikiana na wakazi ili tusukume swala hili hapa kotini, na vile vile pia kuna swali nimeuliza katika bunge la Senate.
Naam. Mheshimiwa, mimi bado niko na huyu mwananchi na nataka nikuulize wewe kama kiongozi na pia ukirepresent hawa viongozi wengine ambao umeweza kuwataja hapa, Governor, Waziri Joho, ambao Mheshimiwa Mwinyi aliweza kumpigia simu, Governor aliweza kupigia PS simu. Nyinyi viongozi hapa muko na interest ya huyu mwananchi kweli? Sababu gani nauliza? Ni kwamba natafuta MCA anisaidie issue fulani pale nyumbani kwenye ward pale, nimekosa suluhisho, nitakuja kwake Member of Parliament. Nikitoka kwenye Member of Parliament nakuja pengine kwa Women Rep ama senator, niende kwa governor. Sasa huyu kiongozi amepiga simu kwa PS, hajapata suluhisho. Huyu mwingine ameenda kwa housing CS mwenyewe hajapata suluhisho.
Hawa ni viongozi ambao wanaweza mfikia rais kwa njia ya haraka. Kwa sababu gani? Swala la National Affordable Housing ni swala ambalo Mheshimiwa Rais amelibeba katika moyo wake kusaidia wananchi kupata makazi mazuri. Kumtafuta tu rais, tukae pamoja tuongee. Manake kuna viongozi watatu hapa Pwani, Mheshimiwa Kingi, Mheshimiwa Mung'aro, Hassan Joho, wamepewa jukumu kusaidia wananchi kuweza kupata hati miliki na ardhi hapa Pwani. Masuala haya ni mazito, Mheshimiwa Faki. Hamjaweza kuja pamoja kama viongozi wa Mombasa kwenda State House kusema tunataka tumuone rais, wakazi wa Changamwe wanaumia? Hamjaweza kuzungumza?
Kwa hakika tulizungumza siku ya Jumanne tulipokutana kama viongozi wa CPG wa pwani nzima.
Naam.
Na hiyo siku tulikuwa na Waziri Joho na tukalikabidhi CPG ikiongozwa na Mheshimiwa Mbeyo ambaye ni Women Rep wa Kilifi, na yeye akaahidi kwamba atafanya juhudi zake ili tupate appointment ya kumwona kiongozi wa nchi.
Naam.
Ndio.
Okay.
Seneta, mi naona leo nimeweza kuona pale Arjingala na lugha imekuwa ni two term, two term. Mnamtafutilia rais two term, lakini ukiusema kweli ni kama ODM munatafutilia UDA two term. Maanake nyinyi kama hamuko kwa serikali, maanake kila kitu venye unasema kulingana na wewe na kulingana na maneno yako ni kwamba hawa watu wa UDA tunawatafuta hatuwapati, sijui mpaka tuende kwa ODM. Mimi mwenyewe siko katika structure ya ODM, lakini wewe mwenyewe pia ukitembea unamtafutilia huyu huyu two term. Na hapa ukiangalia wakazi na madai ni kwamba ODM wako tu kwa UDA, ni kama tu wako tu, lakini kiuhalisia ni kama hamuko.
Wajua, katika mkataba baina ya UDA na ODM kuna kipengee cha dispute resolution mechanism.
Okay.
Ushasikia? Na ndio maana nikakwambia swala hilo tumemwachia party leader ambaye ataliwasilisha kwa kamati kuu ya ODM kwamba sisi tuko pamoja katika broad based, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo yanawaumiza wananchi wetu, na hili moja ya yale mambo ambayo yanaumiza wananchi wetu, kwa sababu kwa upande mmoja serikali ilitangaza kwamba hakutakuwa na kufurushwa kwa wananchi katika kaunti zote za pwani, kufurushwa katika makao yao bila kiholela.
Naam. Naam. Mhm.
So, na hili limetokea sasa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo hiyo itafuatiliwa na kamati ya ODM pamoja na UDA.
Okay.
Ushanielewa? Lakini kwa sasa ni kwamba sisi kama viongozi tumelizungumzia, tumelikemea na tumefanya yale yote ambayo kibinadamu tunaweza kuyafanya kwa swala hili ambalo lilikuwa kwa mbele yetu.
Okay.
Madai ni kwamba mumeweza kumsaliti hayati Raila Amolo Odinga kwa sababu baba aliweza kupeleka wana ODM katika broad based government na akasema mpaka 2027 ndio tutakuja tuongelee kama ODM. Lakini sahihi madai venye yako tunaona viongozi wote wa ODM wakiwa wanasema two term. Baba hakusema two term.
Wajua, baba alitupeleka katika broad based.
Kweli?
Ushasikia? Na chama cha ODM ambacho ndio chama ambacho kilifanya mkataba na UDA kupitia kwa kamati kuu yake.
UDA.
Sikia, walitoa mwongozo kwamba sisi tutabakia katika broad based. Ushasikia? Na wakasema kwamba wanafanya mikakati ya kuunda kamati ambayo itaoanisha manifesto ya ODM na manifesto ya UDA.
UDA.
Ushasikia? Na kwamba ODM kwa sasa haijakuwa na mpango wa kuweka candidate wa presidency. Ushasikia? Nafikiri kama ulimsikia kiongozi party leader akisema hivyo.
Party leader.
Ushaona?
Lakini pia alisema kwamba watamsupport tu.
Alisema kwamba atamsupport Raila, ushaona?
Na zishaanza
No, atamsupport
Kwa hivyo
support Ruto.
Ruto alisema.
Ruto ndio. Walisema atamsupport Ruto kama chama. Kwa hivyo msimamo wa chama hivi sasa, chama cha ODM ni kwamba wana support second term ya Ruto.
Lakini kauli ya baba ilikuwa ni mpaka mwaka ni mpaka mwaka 2027.
Kauli ya baba, ngoja nikwambie, kauli ya baba, baba alituacha Oktoba mwaka jana.
Naam.
Ushasikia? Na sasa tuko 2027. Chama kimefanya maamuzi kwamba watamuunga mkono.
Ushasikia? Kwa hivyo tumetoka kwenye ile kauli ya baba mpaka 2027, tumeingia kauli kwamba wanamuunga mkono.
Sasa swali ni madai ambayo yako mtaani, ni kweli mmemsaliti baba?
Hajasalitiwa kwa sababu ni chama, kwa sababu hata yeye baba mwenyewe alipokuwa hai hakufanya maamuzi yeye peke yake.
Okay.
Alifanya maamuzi kupitia kwa Central Committee, akazunguka nchi nzima, hata hapa Mombasa alikuja akauliza maoni ya wanachama wake.
Naam.
Hata mimi nilihudhuria mkutano hapa kwa ofisi ya gavana, akaenda Kilifi, akaenda Kwale kutafuta consensus ya wanachama wote, na ndio akapresent kwa National Executive Committee, akapata ruhusa ya kwenda kukaa na Rais Ruto.
Naam. Naam.
Kwa hivyo si swala ati kwamba ni baba mwenyewe binafsi ndio alifanya maamuzi.
Okay. All right.
Senator, najua baada ya kifo cha mwenda zake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, kulikuwa na mabadiliko ya uongozi, na ndio maana nilikuwa naangalia kwa sababu tulikuwa na manaibu wa vyama akiwemo Ali Hassan Joho, akiwemo Gladys Wanga miongoni mwa wengine. Katika sheria za chama cha ODM, was it right for Oburu Odinga, ama ni njia ipi ambayo iliweza kutumiwa kuweza kuinstalled kama kiongozi wa chama?
Nafikiri nikijibu swala hilo, kwanza ni kwamba alipokufa tu baba, chama kamati kuu ya chama ilikutana na ikamchagua Dr. Oburu Odinga kama kiongozi wa muda wa chama cha ODM. Baadaye wakaitisha vikao, mwisho kikaja kikao cha delegates hapa Mombasa, wakamchagua rasmi kama kiongozi wa chama cha ODM.
Okay.
Ya, kwa hivyo swala la uchaguzi wake limekwisha, limepitwa na wakati, kwa sababu alichaguliwa na hakuna ambaye ameenda mahakamani kupinga ama kuchallenge uwepo wake kama kiongozi wa chama cha ODM.
Okay.
Kwa hivyo swala hilo Bwana Makanaki nafikiri limepitwa na wakati.
Limepitwa na wakati. Nitakubali kishingo upande kwa sababu niko
Hata hakuna cha shingo upande hapa. Ndivyo it is a fate, wazungu wasema a fait accompli.
kwa sababu sheria yasemaje? How
A fait accompli. Unasikia? Haiwezekani kiongozi yuko katika mamlaka sasa karibu miezi 8, miezi 10 sasa, tuenda August, si ndio?
Naam.
Alafu uulize kwa nini yuko kwenye uongozi na hakuna mtu ambaye katika ODM amepinga.
Alimpinga.
Hilo swala Makanaki limepitwa na wakati.
Mimi nataka nibaki hapo kabla turudi kwa masuala ya Ol Kalou, jinsi Makanaki alikuwa anasema hapo. Je, sasa uongozi huu ambao uko katika ndani ya ODM, je, uamuzi wa masuala ya kubadilisha na kufanya mambo ndani ya ODM unatoka katika Chungwa House ama unatoka katika Ikulu? Manake tumeangalia hii leo Mheshimiwa Sifuna amesema kuondolewa kwake kama naibu kiranja wa walio wachache katika bunge la Seneti, uamuzi huo ulifanywa katika Ikulu. Na vile vile tumeona pia mheshimiwa yule wa seneta wa Busia anaitwa jina lake Okiya Omtatah, anasema kuna jumbe zilikuwa zinatumwa kwa simu za viongozi kutoka Ikulu.
So Okiya Omtatah.
Je, ODM maamuzi yenu hayatoki eh?
Is it on
Wajua kama hilo swala la Omtatah, ye hana chama. Usisikia? Hana chama. Kwa hivyo sijui kwa nini azungumzie mambo ambayo yeye hana imani kwamba vyama vya kisiasa ni gari ambalo unaweza kutumia kupata uongozi wa kisiasa.
Naam.
Ndio umeona amesimama kama independent. Ushanielewa? Kwa hivyo mtu ambaye hana imani na vyama vya kisiasa, sijui kwa nini aweze kutoa maoni ya mambo ya chama cha kisiasa.
Naam. Na maoni ya Sifuna?
Namba 2, na maoni ya Sifuna ni kwamba Sifuna mkutano uliitwa. Mkutano uliitwa siku ya Jumatano na Sifuna alihudhuria mkutano huo.
Naam.
Mimi pia nilihudhuria mkutano huo.
Katika Chungwa House.
Sio Chungwa House, uliitwa bunge katika ofisi ya kiranja wetu Mheshimiwa Seneta Olekina.
Kwa uliitwa bunge. Naam.
Na waliohudhuria kulikuwa kuna maseneta kutoka ODM, kulikuwa na maseneta kutoka Jubilee ambao ni wanne kwa idadi, kulikuwa na maseneta kutoka kwa Wiper ambao walikuwa ni watatu kiidadi.
Naam. Naam.
Ni wawili samahani, kwa sababu wao wako wanne, lakini Seneta Muthama ambaye ni wa Machakos na Seneta Shakila ambaye ni nominated hawakuwako katika mkutano huo.
Naam.
Kwa hivyo baada ya mkutano kuitwa, wako wale ambao walitoa maoni yao kupinga kwamba mkutano umeitwa jioni saa 1 usiku.
Naam.
Usisikia? Lakini kulingana na taratibu zetu za kazi, sisi huwa tuko bungeni mpaka saa 12:30.
Naam.
Kwa hivyo ikawa ni time mwafaka ambao waweza kupata watu wote wakutane ili waweze kufanya huo mkutano.
Naam.
Jambo la pili, wengine walisema ati mkutano kwamba si tufanya mkutano usiku kutoa mtu wakati unaweza kufanya mchana. Wakasema kwamba hata sisi hapa bunge la Senate zingine ukaa mpaka saa 7 za usiku wakati linaangalia masuala ya kubanduliwa mamlakani kwa gavana.
Naam.
Kwa hivyo sisi swala la kukaa kwenye kikao usiku si swala ambalo ni swala la kisheria.
Naam.
Ni mkutano unaweza kuitwa wakati wote kulingana na vile chama kimeamua na tukafanya mkutano.
Okay.
Kwa hivyo mkutano ulifanyika na baada ya kufanyika Sifuna alipata fursa ya kujieleza. Ushaona?
Alikuwa katika mkutano huo.
Alikuwa katika mkutano. Sifuna alikuwa katika mkutano, Okiya Omtatah alikuwa katika mkutano. Ushasikia?
Naam.
Senator Okong'o Omogeni alikuwa katika mkutano, Senator Wambua alikuwa kwenye mkutano, Senator Maanzo alikuwa kwenye mkutano na wengine wengi, Senator Dulo wa Isiolo ambaye ni wa Jubilee, Senator Haji ambaye ni wa Jubilee pia wa Garissa, Senator Githuku wa Lamu ambaye alikuwa pia ni wa Jubilee.
Naam. Naam.
Ushaona, wote walihudhuria huo mkutano.
Okay.
Na ilipofika wakati wa kupiga kura, watu 12 walipiga kura aondolewe.
But Senator, why Sifuna?
Ushasikia?
Kwa sababu hata kama ni kura ni kambe ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa.
Kwa sababu
Yeye Sifuna aliitwa kwamba sheria inaonekana inafanywa, but already ni kambe kulikuwa na kitu fiche chini. Ni sababu gani sana ambayo ilikuwa yani Sifuna had to go?
Kulikuwa hakuna sababu fiche. Sababu alizoelezwa ni kwamba kulingana na mipango ya chama, kwa sababu pale katika bunge sisi kwanza twapeleka polisi za chama. Ushasikia? Sisi ambao ni wanachama kwanza twafuata polisi za chama, chama chetu chasema nini.
Naam.
Pili sasa ni kama mimi private members motions na nini ndio tunazifuatilia sasa zile nio zetu, na ambazo nyingine huwa ni sisi wenyewe tumetengeneza, nyingine huwa ni za wananchi wetu ambao wametutuma.
Naam.
Ushaelewa? Kwa hivyo kulingana na msimamo wa chama na msimamo wa Sifuna binafsi, kwa sababu Sifuna yeye ameingia katika lile kundi la vuguvugu la Linda Mwananchi ambalo linakinzana
Naam. Matakwa ya chama.
na matakwa ya chama ambao chama kiko katika Linda ile function ambayo inaitwa Linda Ground. Ushaelewa?
Naam.
Kwa hivyo kuweko kwake kama kiranja, kwa sababu kazi ya kiranja ni kuita wanachama kuja katika bunge shiriki katika vikao naweza kupiga kura za kupitisha ile miswada ambayo chama inaisimamia.
Naam.
Sasa ikiwa wewe wapinga zile policy za chama, hukubaliani nazo, sasa utakuwa vipi wewe tena wewe ndio unaita watu kuja kuunga mkono masuala yale katika bunge?
Naam. Okay.
Ushaona? Kwa hivyo hiyo conflict ambayo iko baina ya yeye na hii ni siku, na si kwamba tumchukia ama tumekosana na yeye, la, ni swala kwamba sisi kama chama na nafasi na position yako uliochukua dhidi ya misimamo ya chama inatufanya sisi kuwa hatuna imani na wewe kufanya kazi ya kiranja ya kuita watu kuja pigia kura miswada ya chama.
Naam. Naam. Okay.
Unajua Tony, tuko katika masuala ya ODM. Masuala maybe swala la Ol Kalou, impact yake tutaleta wakati wa mwisho.
Naam.
Sasa hii tuko katika ngome ya ODM.
Tuzame na ODM.
Tuende na ODM. Senator, it's perceived ya kwamba eneo la Pwani ni ngome ya ODM. Is it?
Ndio.
But kumetoka semi hivi sasa ya kwamba masuala ya zoning yaweze kutiliwa maanani wakati wa election ijayo. Iwapo hii ni ngome ya chama cha ODM, why fear competition? Ni kama mama ambaye yuko ndani ya nyumba alafu uwe unaogopa mpango wa kando. Wewe nyumba ni yako, unaogopa mpango wa kando, na kama nyumba ni yako unimiliki pembe zote, Senator.
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba sisi kama chama hatuogopi zoning
Yeah.
Ala?
kabisa, na hujasikia kiongozi wote wa Mombasa ama Pwani wa ODM amesema kwamba tufanyiwe zoning.
Okay.
Ushaona? Ukienda Kwale, we have a strong party in Kwale. Sasa who are ready to take over. Umeelewa?
Ukienda Kilifi, we have a governor in the seat. Ukija hapa Mombasa, we have a governor in the seat. Ukienda Tana River, we have a governor in the seat. Usisikia? Ukienda Taita Taveta, kuna governor ambaye ni independent, lakini chama chetu bado kina nguvu katika eneo la Taita Taveta. Kwa hivyo why should we call for zoning?
Naam.
Kulikuwa hakuna UDA. UDA gavana wake ni mmoja peke yake, ni wawili peke yake, ni Kwale.
But swala la zoning lilitoka kwenu, Senator, kwa wana ODM kusema kwamba hii ni ngome yetu, tunataka ODM, viongozi wa ODM ndio
Kwale.
Wabaki ODM.
waliitisha press conference, eneo hili ni letu, kuwe na zone from the ODM function.
Swala ngoja nikwambia, swala lililokuwa linazungumziwa ni hili kwamba kwa mfano kuna sisi tuko katika broad based, ushasikia?
Naam.
Lakini ikija maswala kwa mfano ya empowerment, ushasikia? Chama cha UDA kinawapa empowerment wanachama wao, ama serikali ya Rais Ruto yawapa empowerment wanachama wao, wanawaacha wanachama wa ODM kando, ushasikia?
Okay. Naam.
Na hiyo watarajiwa kwamba hii ni ziara ya rais ama ni ziara naibu wa rais, wewe watakana kama member wa broad based uweko pale.
Naam.
So sasa hiyo ndio tulikataa sisi kwamba hatuwezi kuhudhuria vikao ambavyo vimeitishwa na serikali kuja kupigia debe viongozi wao.
Naam. Na serikali.
Ushasikia? Ikiwa hamwezi kutuita sisi pamoja, ina maana kwamba kila mtu anaweza kwenda njia yake.
Njia yake.
Ndio umeona leo katika mkutano wa leo kulikuwa kuna viongozi wa UDA. Mheshimiwa Mvurya alikuwa pale na baadhi ya viongozi wa UDA ambao walikuwa katika sehemu ya Mvita asubuhi na kule Kisauni jioni.
Naam.
Lakini sasa kwa vile hakuna kiongozi ambaye ana kiti wa chama cha UDA hapa Mombasa, mbali na Mheshimiwa Mohamed Ali, kulikuwa hakuna mtu wa UDA aliyezungumza katika mikutano hiyo isipokuwa Waziri Mvurya peke yake.
Naam.
Na Senator, kabla ya kurudi kwake Tony, ni kwamba Mheshimiwa Rais aliteua mwanzo eneo la Pwani, tatizo sugu limekuwa swala la uskota, miaka nenda miaka rudi. Nakumbuka kwamba enza mwenda zake Karisa Maitha swala hilo lilikuweko. Magavana wamekuja kujaribu kulikabili. Saa hii kidogo halijamalizika, lakini kuna nuru gizani kwamba linaendelea kukabiliwa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake mwenyewe aliteua viongozi watatu wakuu katika eneo la Pwani. Namzungumzia His Excellency Gavana Gideon Maitha Mung'aro, Salim Mvurya, Speaker wa bunge la Seneti Amason Jeffah Kingi, Waziri Uchumi Samawati Ali Hassan Joho, wakabiliana ama wawe katika mstari wa mbele kuweza kukabili swala la uskota.
Amason Kingi.
Where does this leave the National Land Commission ikiwa viongozi watakuwa wameteuliwa kuweza kukabiliana na swala la uskota?
Wajua, National Land Commission administers public land. Ardhi yote ambayo ni ya serikali, iwe ni serikali kuu, iwe ni serikali za kaunti,
Naam.
inadhibitiwa na National Land Commission. Haya masuala ya uskota ni masuala ambayo ni ya ardhi za binafsi, za watu binafsi ambazo watu wamevamia na wakajenga makao yao.
Naam. Naam.
Ushaona? Ziko ardhi vile vile za serikali ambazo serikali imeanzisha zile zinazoitwa tunaita settlement schemes. Ukienda kwa mfano Mwakirunge ziko skimu mbili pale zinaendelea.
Naam.
Hapa Shika Adabu kuna skimu ambazo zinaendelea. Umesikia?
Naam.
Miritini kuna skimu ambazo mara kwa mara zikikamilika watu wanapewa title deed.
Naam.
Kwa hivyo zile ambazo serikali Rais Ruto aliteua hawa viongozi watatu pamoja na magavana wa eneo hili kusimamia ni zile ardhi ambazo ni za watu binafsi ambazo watu wameingia na kujenga, ambao wengine kuna amri za mahakama kwamba wafurushwe.
Naam. Okay.
Kwa hivyo yeye akatoa amri kwamba hatutawafurusha wananchi, lakini tutanunua ardhi hizi ili hawa wakazi waweze kupewa makao ya kudumu.
Naam. Naam.
Ndio.
Mheshimiwa, tukiangalia pia vile vile wewe unaketi katika kamati ya Lands katika bunge la Seneti. Mchango wako ni upi katika kamati hiyo na vile vile hawa viongozi watatu ambao wameteuliwa na pia katika National Lands Commission ili mpwani aweze kufaidika na kuweza kupata hati miliki ya shamba?
Kwanza kabisa tulisema sisi kama komiti na tulikuja hapa na petition ya historical land injustices. Tukasema kwanza hakuna watu kufurushwa katika makao, kwa sababu hii ufurushaji ilikuwa kila wiki Lazima utapata simu mbili tatu, sisi twafukuzwa hapa, sisi twafukuzwa hapa.
Naam. Naam.
Tukakubaliana kwamba serikali hakuna kutekeleza amri yoyote ya kufurusha watu katika makao bila ya kuhusisha sisi viongozi.
Okay.
Pili ni kwamba sisi kama viongozi tuta initiate dialogue baina ya sisi na wakazi wa sehemu tofauti tofauti, ambapo wale wakazi waweko tayari kununua sehemu ya zile ardhi, ushaona, na wale wenye ardhi pia wako tayari kuuza.
Naam. Naam.
Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nimeweza kusaidia sehemu za Junda ambapo kuna karibu eka 70, wenyewe wamekubali kuwauzia wale squatters ambao wako pale, na hivi sasa pia nafikiri serikali itaingilia kati iweze kununua na kuwakatia wale squatters wote ambao wako pale ili kila mtu apate makao.
Naam. Shikilia hapo. Umesema wewe binafsi umesaidia Junda kule, wale wananchi wako kule kupata masuala kama hayo ya hati miliki ya shamba. Tumekuwa pia na Mheshimiwa Mbogo hapa, amesema the same thing whatever you're saying. Sasa hii Junda ni wewe seneta unawasaidia wale ama ni huyu Mheshimiwa Mbogo? What is happening with Junda?
Mimi ninakwambia eka 70, ushasikia?
Naam.
Junda sio eka 70. Junda ni karibu zaidi ya eka 2,000 ambazo zimevamiwa na squatters, ushaona.
Naam.
Lakini mimi nimeweza kudhibiti eka 70 ambapo nitawapa makao kama watu 1,000, ziko nyumba kama 1,400.
Okay.
Ushasikia?
Kupitia komiti hii ambayo uko ndani.
Hii ni yangu mimi binafsi, sio committee.
Okay.
Ushasikia?
Okay.
Hii ni mimi binafsi kama
Self initiative.
Okay.
senator wa kaunti ya Mombasa.
Okay.
Ushasikia?
Naam.
Tumeweza pia kupata wenye ardhi kadhaa baada ya kusikia hii programu yangu, wenye ardhi kadhaa ambao wamekuja kwetu kusema kwamba sisi pia tuingize katika hii program. Tuko tayari kuwauzia wale squatters ambao wako pale waweze kununua.
Okay. Okay.
Ushasikia? Na hivi tarehe 25 nafikiri mwezi huu tutakuwa na mkutano huko Junda. Waziri wa ardhi ama committee member Mheshimiwa Amado atakuwa hapo, mwenyekiti wa Ardhi Fund Bishop atakuwa hapo na Ardhi Fund committee yake, na mimi pia nimealikwa ili tukazungumzie kama itawezekana swala lichukuliwe sasa na serikali ya county waweze kukata na kuwapia na kuwapa watu title deed.
Okay.
Na seneta, najua kwamba kuna kiongozi wa pwani mmoja, nadhani ni Mheshimiwa Owen Baya. Alikuja mpaka akaja na mswada katika bunge la kitaifa ya kwamba swala la muguka liweze kupigwa marufuku kwa sababu lilionekana limechangia pakubwa sana vijana wengi katika eneo la pwani kuweza kuathirika. But Senator, from where you sit, what really happened mpaka sasa hii ni kana kwamba tena swala la muguka limekuwa linauzwa hadharani, na wewe mwenyewe pia na nyakati hizo mlikuwa katika mstari wa mbele? Tulikuwa tunaona magari ya muguka yakiingia, yani yalikuwa yanakosa space kuweza kuingia within. Ghafla bin vu hilo swala limeweza kuyeyuka, na kwa hivi sasa muguka na masuala ya marungi yanauzwa kila mahali, na ni kana kwamba hilo swala limezikwa katika kaburi la so from where you sit, Senator, what really happened?
Wajua masikitiko ni kwamba ule mswada ambao Mheshimiwa Owen Baya aliupeleka katika bunge ulikuwa ni mswada wa kibinafsi, yani private members bill.
Okay.
Nafikiri akapata msukumo kutoka kwa naibu wa rais, kwa sababu naibu wa rais anatoka kaunti ya Tharaka ambako wanakuza sana zao la muguka. Akapata pressure kutoka kwa naibu wa rais, akaenda akaondoa mswada ule kutoka katika mjadala wa bunge, ambao ilikuwa ni jambo la kusikitisha kwa sababu hakushauri mbunge yoyote mwingine, kwa sababu kama ingekuwa ameshauri labda mbunge mwingine kutoka pwani ama kutoka sehemu yoyote ya nchi, angeweza kuchukua mswada ule na akauendeleza mpaka aidha wananchi wabunge wakakubali ama wakakataa.
Okay.
Sisi mimi kwa binafsi hivi majuzi kulikuwa na mswada wa seneta wa Meru ambaye alikuwa anataka kuna kemikali mbili ambazo ziko katika miraa na muguka, caffeine na cathinone.
Naam.
Caffeine na cathinone ambazo hizo ziko katika muguka na kemikali hizo mbili kulingana na sheria ya narcotics ya mihadharati, hizo ndio zimepigwa marufuku. Akaleta mswada bunge kufanya amendment to the Narcotic Act, hiyo sheria ya mihadharati, ili kuziondoa hizo kemikali mbili Kutoka kwa zile kemikali ambazo zimepigwa marufuku, kwa sababu zikipigwa marufuku katika hiyo sheria, ina maana ukishikwa nazo itabidi ushtakiwe kama kwa sababu umepatikana na mihadharati.
Naam. Naam. Okay.
Ushaona? Na tuliweza kufaulu alipoleta huo mswada, ilikuwa mwezi Mei nafikiri, tuliweza kufaulu kuutupa kwa sababu ilipofika wakati wa kura hakuweza kupata kura 20 katika bunge la Senate, na kwa hivyo mswada ukaanguka.
Okay. All right.
Yeah.
But Senator, kidogo hilo swala kabla ya kwenda kwa swali lingine. Does it worry you ya kwamba kiongozi mwenzako wa Pwani huyu Mheshimiwa Owen Baya, mswada alikuwa nao lakini hakuconsult kiongozi mwingine wa Pwani ya kwamba bwana, mimi niko na hili jambo, kwa sababu na ushawishi pia wa naibu rais Tony, naibu rais aingilie kwa sababu hili zao liko linatoka kwao, lakini hatari ya athari inapata watu wako wa Pwani. How do you get convinced? Kwa sababu ni kweli naibu rais ni mnakuheshimu sana Madam Cecily Mbarire, kwa sababu nakumbuka gavana Cecily Mbarire na Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio walikuwa katika mstari wa mbele labda kuweza kuyeyusha kidogo hilo swala, but hatari bado iko pale pale, na ya kwamba Owen Baya, rafiki yako, ndugu yako wa Pwani, that hakuconsult kiongozi yoyote wa Pwani, lakini hatari bado iko pale pale.
Naam.
Wajua kuna kesi kadhaa ambazo ziko mahakamani.
Naam.
Kuna kesi ambayo mheshimiwa gavana nafikiri walishtakiwa kuhusiana na swala hilo la kuzuia muguka, na kuna kesi zingine nafikiri karibu kesi 6 zilifailiwa, kwa sababu kuna watu pia walienda mahakamani wakasema kwamba kemikali ambazo ziko katika hii muguka na miraa ni kemikali ambazo zimepigwa marufuku kwa sheria ya mihadarati.
Okay.
Kwa hivyo haiwezekani sheria iseme miraa na muguka ni zao la mapato, yani cash crops, wakati kemikali zake ni zimepigwa marufuku na sheria. Kwa hivyo hizo kesi bado ziko mahakamani na tutarajia kwamba mahakama itatoa uamuzi wa kusema kutoa mwelekeo, kwa sababu haiwezekani sheria moja inapiga marufuku, sheria nyingine inaruhusu zao hilo liweze kuuzwa na kulimwa na kuuzwa katika nchi yetu.
Okay.
Kwa hivyo tutarajia labda hiyo kesi hizo zitaweza kutoa mwelekeo kuhusiana na swala hili, kwa sababu hata gavana wetu nafikiri aliambiwa kwamba wacheni kesi ziendelee, zikikamilika kutapatikana mwelekeo wa kama je ni mihadarati ama si mihadarati.
Okay.
Kwa sababu najua serikali ina jukumu la kuwapa mazao mbadala, kwa sababu ukiangalia yale madhara ambao wanafanyisha ni makubwa kuliko mapato ambayo wanapata.
Okay.
Ushaona? Kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi ambako zao lile linaliwa, watu wanalalamika. Kina mama wanalalamika kwamba waume wao wanakosa nguvu za kiume. Ushasikia? Wengine wanawatelekeza watoto wao na bibi zao, kwa sababu mtu anakula miraa hapati usingizi sawa sawa, haendi kazini. Kwa hivyo inasambaratisha hali ya maisha katika sehemu nyingi.
Okay.
Yeah, ndio.
Senator, where you are seated, do you think you've oversighted enough this county government?
Yes, kwa sababu number one, I have oversight committees in all the wards.
Okay.
Sikia? And we train them regularly on what they're supposed to do.
Okay.
We provide reports which complement the reports of the Auditor General.
Okay.
Na vile vile pia tunaangalia ripoti za control of budget. Sisikia. Lakini sasa kitu ambacho ni unyonge kwa ofisi ni kwamba hatuna mamlaka ya kufanya jambo lingine lote mbali na kupeleka ripoti. Ushasikia? Kwa mfano, hata kama swala ni limetukwaza, jambo kubwa ambalo tunaweza kufanya sisi ni kupeleka taarifa katika bunge la Senate, na Senate itaweza kutuma kamati kuja kulichunguza swala lile.
Naam.
Ushasikia? Hatuna uwezo kwa mfano wa kumshika gavana na tukamtia pingu tukampeleka polisi, ama tukamshika waziri wake ambaye labda amepatikana na ubadhirifu wa fedha, tukamshika tukampeleka polisi, ama staff yoyote wa kaunti ambaye amefanya ubadhirifu wa fedha ama afanya jambo lolote kinyume na sheria, tukamshika tukampeleka mahakamani ama mahali pengine ya kuhukumiwa.
Naam. Okay. Naam.
Hatuna uwezo huo.
Okay.
Ndio.
The reason why I'm asking this question ni kwamba wakati gavana wetu wa Mombasa aliweza kuja katika ile park committee pale na akawa kona fine ambayo alitozwa na akaweza kutamka kwamba ameweza kusaidiwa kuchangiwa ile fine. Hata wewe mwenyewe ukasema ulichangia pale. Yeah.
Yeye alisema ninachangiwa na senator, lakini nikasema sikuchanga.
Kwa hivyo gavana alikuwa yadanganya pale senator. Manake na ulisema kwamba mimi hii si nilikuona ulisema kwamba kwa hapa gavana hatuko sote.
Senator. Sasa the reason nauliza hivi ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba county government ya Mombasa iko na deni katika wanaosambaza maji hapa kaunti ya Mombasa kwa MOWASCO wanadaiwa bilioni 1. Serikali iliyopita ya county government ya Mheshimiwa Ali Hassan Joho wanadaiwa 500 million. Hii ya sasa inadaiwa 500 million. Yote ni 1 billion. Sasa Coast Water wanadai MOWASCO hiyo pesa taslim ambayo wakilipa hii deni maji yataweza kuja kwa mwananchi wa kawaida. Senator, wewe kama kiongozi hapa hatukuoni ukiuliza maswali.
Kwanza ngoja nikwambie, wiki 2 zilizopita ama wiki 3 tulikuwa na waziri wa maji pamoja na wakurugenzi wa MOWASCO pamoja na wakurugenzi wengine wa WASREB walikuja katika kamiti yangu ya ardhi ambapo nilikuwa nimeuliza swali kuhusiana na haya masuala ya maji.
Naam.
Kwanza baadhi ya madeni ni madeni ya kihistoria. Ushasikia, kwa sababu kwanza kulikuwa kabla ya kuja MOWASCO kulikuwa na National Water Conservation and Pipeline Corporation.
Okay.
Wao ndio walikuwa wakisambaza maji hapa Mombasa kabla ije ile sheria ambayo ilidhaminiwa na World Bank kuweza kusimamia mambo ya maji, ndio zikaja hizi Coast Water, ikaja na MOWASCO. Ushasikia? Yale madeni ya kihistoria bado yako katika vitabu vya Mombasa Water. Ushasikia?
Naam.
Jambo la pili ni kwamba maji yanayokuja Mombasa hayatoshi. Ushasikia? Kwa sababu Mombasa inahitajia 300,000 cubic liters.
Naam.
300,000 cubic liters.
Cubic meters.
Coast Water hivi sasa is only supplying 30,000.
Okay.
Na hiyo 30,000 pia it varies, saa ingine haifiki 30,000 per day.
Okay.
So you can imagine kuna upungufu wa lita 270,000 ambazo takana zije Mombasa, lakini haziji.
Okay. All right.
Ndio ukaona kwamba kuna upungufu wa maji katika maeneo ya Mombasa sehemu zote, kwa sababu kutoka Baricho yale yanayoingia, kutoka Mzima yale yanayoingia, kuna wale yanayotoka Tiwi, kwa sababu Tiwi kuna visima pale ambavyo vina supply maji hapa Mombasa.
Okay. Naam. Okay.
Kuna maji pia yanayotoka Marere pia yanakuja Mombasa.
Okay.
Kitu ambacho serikali imesema inafanya ni kujenga Mwache Dam. Ushasikia, Mwache Dam iko karibu kukamilika na watajenga pia ile inaitwa last mile connectivity, ambayo hiyo Mwache Dam italeta takriban 160,000 cubic meters, cubic liters. Ushasikia, ambao pia bado tukiangalia bado itakuwa sasa hatujakamilisha matakwa ya Mombasa.
Okay. Okay.
Tukihesabu pia kwamba makao yanapanuka, kwa mfano kuna jengwa na affordable housing pale VOK, nyumba nyingi zile.
Yes.
Kuna nyumba zitajengwa hapa Mvita, zile za Shaba zinajengwa pale Pakistani.
Naam.
Kuna zile nyingine pale karibu ile nyumba, zile estate ya karibu na stadium pale ambayo imevunjwa,
Membli.
Mzizima kule.
si Mzizima,
Membli. Membli.
Membli pale Pakistan ambazo zajengwa zile.
Membli pale.
Kuna Changamwe zajengwa, ushasikia, kuna Likoni zinajengwa.
Yes.
Kwa hivyo yote hiyo 160 ambayo itakuja kwenye kutoka kwa Mwache Dam pia itakuwa haitoshi.
Okay.
Ushaona? Kwa hivyo si kweli kwamba sijazungumzia masuala ya maji. Masuala ya maji nimeyazungumzia kwa sana. Hata hiyo masuala ambayo waziri alikuja na akasema kwamba shida iliyoko pia ni kwamba Investment ya county kwa masuala ya maji is very low. Alafu pia kuna ile inaitwa non revenue water.
Okay.
Yani maji kwa mfano wamesupplywa lita 10,000, ushasikia, yale wanaoweza kuyadhibiti na kuyauza ni lita 5,000 peke yake. About 50% inapotea kupitia kwa pipe mbovu ambazo zimechakaa na zimekaa kwa muda mrefu. Vile vile yanapotea kwa sababu ya illegal connections. Shaona wengine hawalipi, ushasikia. Yanapotea kwa sababu ya labda yanauzwa kwa water vendors wao magari makubwa, bila ya watu kujua kwamba maji hayafiki kwao.
Okay.
Kwa hivyo masuala ya maji hata tulisukuma pia kwamba kupatikane mwekezaji wa kibinafsi kupitia kwa ile inaitwa PPP, Public Private Partnership, aweze kujenga Mzima Pipeline 2 kutoka kule tunaita Mtito Andei, kule ambako kuna Mzima Springs, ije mpaka Mombasa, kwa sababu tukiangalia ile Mzima 1 ambayo ndio yatumika sasa kutoka ijengwe in the 1940s, hatujaongeza hata pipe moja katika sehemu hiyo.
Okay. Naam. Okay.
Ushaona? Kwa hivyo na ukiangalia ilipojengwa ilikuwa yaleta maji Mombasa.
Naam.
Sasa ukiangalia kumejengwa, kuna miji kadha wa kadha ambayo imejengwa katika hizo sehemu zote, na miji hii yote inategemea hiyo Mzima Springs iliyopatia maji.
Okay. Alright. Msikilizaji, 0700917917 WhatsApp namba yetu, zungumza nasi, tuma ujumbe, tuma voice note, tutakuwa tunaweza kuzisikiza muda mfupi kutoka sasa. Mheshimiwa, kabla nimpishe Makanaki, katika hivi majuzi, si kitambo kidogo, I think is the Energy Committee ya Senate iliweza kutembea maeneo ya Changamwe pale kuweza kuangalia ile refinery. Si kitambo kidogo, kuna komiti ilikuja maeneo ya Changamwe pia ikakaa na wakazi wa Changamwe pale, na nadhani mpango ulikuwa ni kufufua ule mtambo uko pale wa refinery.
Ndio.
Hiyo report sijaona ilienda namna gani, lakini naanza na hapo kukuleta kuhusiana na mradi ambao mfanyi biashara Aliko Dangote anakuja pwani kuweza kuweka refinery plant yake, na ikawa kuna gumzo ni kwamba plant hii itadungwa hapo hapo refinery ifufuke, lakini kidogo tunaona mpango huu umekimbia Lamu. Ni gumzo ambalo ni la Lamu. Hapa Mombasa viongozi wetu, kwani ni vipi? Hamna gumzo na serikali kuu kwamba mradi huu tuko na refinery tuifufue tu?
Kwanza ni kwamba
Tony, kuna huyu bwana alikuwa anataka kuongea na seneta, labda pengine Bashir, mzee Bashir.
Kidogo tu. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu, kidogo. Senator, tafadhali.
kwanza ni ile kamati ilipokuja hapa ilikuwa ni kamati ya joint ya National Assembly na Senate, na ilikuwa imekuja kwa sababu wanaangalia facilities zetu kuhusiana na ile Turkana Oil ambayo iko kule Turkana.
Yeah. Naam.
Katika maswala ya kuanza kuchimba, swala la yatakwenda wapi kusafishwa na kama yatarudi hapa ama la, liliibuka.
Okay.
Kwa hivyo ikawa lazima waje hapa waangalie uwezo wa hii refinery yetu kama inaweza kuwa kudhibiti masuala ya usafishaji, ama kama hawezi usafishaji basi yaweze kukaa hapa kwa muda, halafu yasafirishwe kupelekwa nje kwenda kusafishwa.
Naam. Naam.
Ushaona? Kwa hivyo sio ikaonekana pia kwamba kui-revive hii refinery yetu itagharimu pesa nyingi kuliko kuweza kujenga mpya.
Naam.
Ushaona? Na pia capacity. Ushaona, capacity inayotakikana ni kubwa, kwa sababu hatuwezi kujenga refinery kwa mafuta ya hapa peke yake.
Naam.
Lazima tuangalie pia katika nchi za karibu yetu, kwa mfano Uganda, South Sudan. South Sudan najua mafuta yao wanapeleka nje.
Okay.
Na kule hakuna refinery, wana zile tunaita barge, matishali yanavutwa na tug kutoka sehemu za juu ambako yale mafuta yanachimbwa, yanakuja mpaka nini, alafu yanapelekwa kupitia meli kwenda sehemu za nje kwenda kusafishwa.
Yeah. All right.
Kwa hivyo Mwekezaji Dangote amechagua Lamu kwa sababu ya mambo mawili.
Naam.
Kwanza, poti yake iko deep zaidi kuliko hapa Mombasa, natural depth, sio hii hapa Mombasa ambayo lazima mara kwa mara ichimbwe.
Okay. Okay.
Alafu jambo la pili, kuna ardhi kubwa zaidi kule kuliko hapa Mombasa ambapo hiyo refinery yetu ambayo imejengwa.
Okay. Okay. Okay.
Ushanielewa?
All right.
Kwa hivyo hizo ndio sababu wameenda Lamu. Kwa nini asibaki Mombasa?
Okay.
Lakini swala la delicate environmental balance limeanza kuibuka.
Yeah.
Ushaona? Kwa hivyo lazima serikali ifanye haraka kuweza kufanya public participation ili wananchi waondoe hizi hofu kwamba mradi kama huu utadhuru mazingira.
Okay. Okay.
Unajua Lamu ni visiwa. Na visiwa mara nyingi huwa vina very delicate ecosystem ambayo ikiwa interfered with itaweza kuleta shida kwa viumbe na vizazi vijavyo.
Yes. Okay.
Ndio.
Hai, hizo simu zije.
Na seneta, kuna jambo, kuna kitu kinaitwa Coffee Act nadhani. Coffee Act ambalo imechangia pakubwa wakuzaji wa mmea wa kahawa kuweza kufaidika. Why is it so hard viongozi wa pwani labda pengine kukaa pamoja kuja na can't we have a coconut act kuona kwamba huu mti wa mnazi, senator, unafaidi mpwani kwa sababu ni mmea ambao uko na ni mwingi sana katika eneo la pwani, lakini ukiangalia yule mkulima wa mnazi hajafaidika pakubwa sana na huu mti, senator.
Hiyo ni kweli, na nafikiri wakati wa Rais mwenda zake Kibaki kulikuja fikra kwamba mazao yote ya ukulima yaweke under one act. Ushaona? Ndio ikaja ile AFA, Agricultural and Food Act. Ushaona? Lakini baadaye ikaonekana kwamba hii sheria haipi nguvu mazao tofauti tofauti.
Okay.
Ushaona? Ndio maana kukaja act ambayo sasa inasimamia chai, kuna sheria ambayo inasimamia miwa, the Sugar Act, kuna sheria ambayo inasimamia majani chai na kahawa.
Okay.
Ushaona? Hata nazi na korosho pamoja na other nuts pia kuna sheria yake. Kuna miswada miwili nafikiri, kuna mswada mmoja ambao ulidhaminiwa na Senator Hamida kwa unaitwa Nuts and Oil ambao ulijadiliwa katika bunge la Senate, na pia Owen Baya pia alikuwa na mswada kama huo ambao alikuwa nao pia katika National Assembly. Kwa hivyo iko miswada ambayo iko katika mjadala hivi sasa ambayo itaifanya korosho, nazi, macadamia na any other nuts ziwe na sheria yake kando.
All right. Okay.
Ushaona, ili ziweze kupata fursa ya kukua na kuweza kudhibitiwa kisawasawa.
Okay. Tumsikize, kuna voice note imeingia hapa. Tuweze kumsikiza huyu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watangazaji na Senator Mohamed Faki.
Wa alaikum salam.
Kwanza swali langu Senator, zile ofisi za wote hapa Mwembe, hapa town, ofisi za wote kwa nini zachomeka ovyo ovyo, kuwa kuna fichwa nini? Kwa sababu governor na wewe hamjatoa statement kwamba zile ofisi kwa nini zachomeka. Pili, Senator, mimi naweza kula kiapo hakuna kitu ambacho za kufanyika ndani ya Mombasa County hamjui. Kama ubomozi wa hii ya haya yaliyotokea hapa juzi Changamwe, mimi nina imani ilikuwa mwajua, na hizi ni tactics Mheshimiwa Senator, huwa wanasiasa wanatumia, wanajifanya hawajui, lakini nyinyi mwajua vyote yanayoendelea. Pili, Mheshimiwa Senator, masala ambayo yako ndani ya Mombasa County, kwa mfano masala ya ardhi, mimi naona mwacheza pachanga Senator, kwa sababu mwaimba 2 term, 3 term, rais akija nyinyi mwaimba 3 term, 2 term, lakini masala haya ambayo amekuza mtangazaji kwamba ardhi na tuliambiwa zimetengwa, Na wewe ukaja ukatuambia hamna hizo pesa. Sasa rais vipi nyinyi hamumkumbushi wenzenu wana demand kwa rais wanafanikiwa. Sisi twachezeshwa vugo. Mheshimiwa Mohamed Faki inabidi tuende Pangani boss. Tatu, Senator Mohamed Faki, kweli umefanya oversight. Hospitali ya Shonda vipi? Yule jamaa mpata nyumba ya bure vipi? Senator, kwa sababu hii ni aibu. Kama nyinyi viongozi na wewe ndio kazi yako ni oversight na umepeleka ripoti, ushakuja sasa kutuelezea yale ambayo yaendelea katika county government. Nne, Mheshimiwa Senator, jana nafikiri tulikuwa na MCA hapa nikapingana naye, hajui roles zake, MCA hajui oversight. Nafikiri ukifika pale ambapo tunazungumzia masala ya kitaifa, bunge la wananchi Changamwe, mitaro ya nuka ajabu ya Rahmani, Mheshimiwa Faki, na kuna MCA. Sasa hii oversight ya MCA ni ipi? Ama ni vile vile wametwa mfukoni na ule jamaa yako rafiki yako? Kwa sababu hatuwaoni wakifanya, wanazunguka tu na ule jamaa yako wakitoa unga. Senator, ukizungumzia masala moja ni kata matumbo, kwa sababu wakati wale Hassan Joho kipindi cha pili mlikuwa kuna system kwamba mlisema mtatoa maji ya bahari yawe maji tamu, mkatenga na fedha katika county government. Mbona hizi pesa kutuambia Mheshimiwa Faki zilienda wapi hizi pesa? Kwa sababu haya maji ya bahari yangetufaa sisi kwa maji tamu. Na wale Hassan Joho walikuwa tukiona katika store akipeleka vile vidao vyenu vya Maunguja vile mkivipeleka wewe na Hassan Joho. Vipi hapa Mohamed Faki? Kwa sababu pesa ni za mwananchi zilizofujwa. Na hatukuona ukimpeleka ukimsummons Ali Hassan Joho Senate kwamba hizi pesa zimefujwa. Senate.
Haya. Mheshimiwa Mowasco,
Mowasco hata jana nilitoa statement, nimemtumia na Amani, Profesa na Amani nimemtumia hiyo statement aweze kusema.
tumeona.
Kwa hivyo tumemuita, tumeitisha hiyo statement kutoka kwa kamati yetu ya usalama ili waje watueleze ni kwa nini kuna mambo ya moto mara kwa mara. Maswala ya desalination ndio anazungumzia kwamba ilikuwa imewekwa pesa. Ni kweli serikali ya kaunti ilikuwa inataka kufanya desalination, lakini ikaonekana kwamba gharama ya juu ya umeme itafanya hayo maji kuwa na gharama zaidi kuliko yale ambayo yanatakana kulipishwa hivi sasa, ambapo ikaonekana kwamba it will not be a viable project kwa sababu yale maji yatakuwa yako ghali zaidi na mwananchi wa kawaida hataweza kununua hata akiwako hayo maji.
Okay.
Ushaona. Swala jingine ni amesema maswala ya hospitali ya Shonda.
Hospitali ya Shonda ni vipi? Hujafanya oversight kuhusiana na hospitali?
Tumekwenda Shonda mara mbili. Tumekwenda Shonda mara mbili mwaka jana na mwaka huu pia tukapita Shonda. Wajua sasa sisi tumeonesha, tutajaribu kutoa yale mambo ambayo serikali inatakana, ya serikali ya kaunti ya Mombasa inatakana kufanya.
Naam.
So, na kama nilivyosema hapo awali, mimi sitembei na pingu kwamba gavana kataa kujenga hospitali tumtie pingu, tumpeleke mahakamani.
Naam.
Ushaona? Ni jukumu lake yeye pia anajua kwamba kuna hospitali Shonda ambayo haifanyi kazi, ambapo hospitali ile ni kubwa na ingeweza kusaidia wananchi. Sio Shonda peke yake, kulikuwa na hospitali pia kule Marimani ambayo pia ilijengwa na katika serikali ya Hassan Joho na pia ikafungwa kwa sababu wananchi walikuwa wanaona kwamba gharama za matibabu katika hospitali ile ni kubwa kuliko uwezo wao.
Naam. Okay.
Unajua Marimani iko karibu na Mwakirunge kule. Wana shida kubwa ya dump site. Watu wana maradhi saa yote ya kukohoa na nini, lakini mapato yao yako chini kidogo.
Yeah. Ameuliza hii oversight ya MCA ni gani? Alafu vile vile wakati unafanya oversight unatengeza report, ukishapeana kule katika bunge, lakini ukuje kutuambia sisi wananchi, wewe kama seneta umefanya uchunguzi, ume oversight hii and this is what is happening. Utuwekee wazi kwa umma.
Ripoti zetu zote huzitoa kwa umma. Tunatoa kwa umma ripoti yetu, tunatoa kwa county assembly,
Naam.
na wale members wetu ambao wako katika vile zizi kamati huwa wanapata nakala ya ripoti.
Naam.
Shaona, kwa sababu katika kila ward tuna team leader ambaye ndio kama kiongozi wa wale ambao wako katika ile ward. Kwa hivyo tukimaliza ripoti yetu, tukishapata input, tunazunguka na wao kwanza katika zile sehemu, na baadaye huwa na vikao na wananchi kusikiza ni mambo yapi ambayo wanaona wao kama wananchi wanaweza kuyazungumzia ili kuboresha kazi yetu sisi ya oversight na pia kuboresha huduma wanazopata kutoka kwa serikali ya kaunti. Kwa hivyo ripoti zetu zote tunazitoa kwa Kwa wananchi kupitia kwa vyombo vya habari na vile vile pia kupeleka katika county assembly ili kufanyiwa kazi.
Okay. All right.
Seneta, tumebaki na kama dakika 10 hivi. Kulikuwa na mzee mmoja kutoka maeneo ya Jomvu anakujua sana, mzee Bashir amejaribu kukutafuta sana, lakini iwapo atakuja hewani tena tutakuwa unamsikia na yepi. Lakini chini ya dakika hizi 8, seneta, nadhani umekuwa na Mheshimiwa Ali Hassan Joho na hivi sasa tena uko na Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Kwa hivyo umekuwa na magavana wawili.
Naam.
Kwa hivyo unajua uzito wa viongozi wawili, utenda kazi wao. Sijui kama itakuwa ni uzito sana kuzungumzia viongozi hawa wawili ambao wote umeweza kuwa oversight, lakini pia baada ya hapo kidogo pia uweze kugusia kwamba je, tutaraji Faki ya kwamba mtoto huwa grade 7 ukaenda grade 8, je, utaweza kusonga mbele seneta ama tutakuona tena katika bunge la seneti itakapompendeza Mwenyezi Mungu 2027?
Nafikiri kwa masala ya viongozi hawa wawili, nafikiri serikali ya Hassan Joho ilikuwa, nafikiri ilikuwa na organization kidogo ilikuwa kwa bora zaidi kuliko hii ya sasa, na ndio maana ukaona kwamba katika muhula wake wa pili, baada ya COVID nafikiri alifanya na mawaziri nafikiri 7 ama 5.
Seneta, kunradhi, huyu mzee amerudi tena kidogo, line yetu ina shida. Halo mzee Bashir.
Naam.
Na unaweza kuongea na seneta sasa.
Haya. Salamu alaikum.
Salam.
Nafurahi sana bwana Makaniki kumleta seneta wetu katika studio, na maswali mawili au matatu nataka kumuuliza. Kweli ni sikitiko kubwa sana pale Changamwe maafa yaliyofanyika, na nyinyi mkaja siku ile Jumapili pia mkaaddress kidogo tukawasikia. Na ulisema kwamba umepeleka hii hoja Senate kuhusu ubomoaji wa nyumba hapa National Housing. Je, Senate ilizungumzaje au ilipitisha nini? Hiyo ni moja. Ya pili, ulizungumza kuhusu hizi mashamba yetu ambayo ya binafsi, kama vile mfano sisi eka zetu 23 pale Miritini zimevamiwa na masquatters, na ukasema kwamba serikali utajaribu serikali inunue zile ardhi zetu ili wale wabakie pale ili wapate title deed. Utatusaidia namna gani? Na la tatu ni kuhusu ODM kuhusiana na UDA. Mpaka sasa sitoona kuna mpasuko katika ODM ndani ya Mombasa yetu hii ya hapa. Je, hivi sasa ikiwapo wewe sasa utakuwa utapigania tena useneta na mpasuko ndio huu, na mfano tumeuona huko Ol Kalou ya kura, watu wametoa pesa na wakashindwa. Sisi hapa ni mfano mzuri tulionao, na sisi bado wewe twakupenda vile vile usimamie ugavana next time. Je, utaweza? Shukran, former Councillor Bashir.
Shukran former Councillor Bashir. Swala la kwanza ni kuhusiana na masuala ya oversight kuhusiana na National Housing. Ni kweli statement tulipeleka peana, lakini by the time tukiondoka bunge jana ilikuwa speaker hajafanya final approval.
Okay.
Wajua statement ukiipeleka lazima speaker aipitie aone iko sawa ndio afanye approval. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba Jumatatu atafanya final approval, Jumanne tutaweza kuisoma na ataweza kufuata mjadala. Swala la pili ni masuala la ardhi ya Miritini. Wasema kwamba wana eka zao 23 ambazo zimevamiwa. Nafikiri kulikuwa na matangazo ambayo yalitoka hapo nyuma ambapo wenye ardhi walikuwa wameombwa wakaziandikishe kwa serikali ya kaunti ya Mombasa. Ushaona? Kwa hivyo kumsaidia ni kwamba kwanza akaandikishe kwa Wizara ya Ardhi ya Kaunti ya Mombasa ili waweze kujua ni watu wangapi ambao wamehusika, wenye ardhi wenyewe wako tayari.
Okay.
Baada ya hapo tutaweza kuwasaidia kuweza kukubaliana na wale masquatters. Alafu la mwisho ni kuhusiana na mpasuko wa ODM. Kweli chama chetu kwa sasa kina faction mbili, lakini ni mambo ambayo labda yataweza kutatuka katika siku zinazofuata.
Okay.
Mimi kwa sasa sina nia ya kusimamia ugavana. Niko na nia ya kuweza kuendelea nihudumu tena kwa muhula wa tatu kama senator wa kaunti ya Mombasa, ikiwa wananchi wataweza kupenda.
Okay.
Bwana Kaindi Makanaki.
Haya, ndio tunakamilisha gumzo letu hili. Mheshimiwa Faki anasema ikiwa wananchi watapenda, angependa kurudia apate awamu ya tatu ya useneti. Mheshimiwa Faki yeye hataki kusonga katika ugavana bado, useneti umemtosheleza kwenda kuwakilisha wananchi. Mheshimiwa Faki, kwa dakika moja zungumza na wananchi wa Kenya ambao wanakusikiza, manake tukiangalia vijana sasa wanatumika katika masuala ya uhuni, goonism, nchi nzima, na ni worrying situation. Zungumza na yule kijana, alafu zungumza na huyu mwananchi wa Mombasa, why should they bring you back in the year 2027?
Kwanza kuhusiana na utovu wa usalama ama imeitwa goonism. Kwa muda mrefu haya masuala ya goonism yamekuwa yako, lakini nafikiri katika hivi siku za hivi punde ndio kidogo yamejitokeza kama challenge kubwa ya nchi yetu.
Naam.
Tunajua kwamba viongozi kila mtu ana wafuasi wake, lakini si sawa utumie wafuasi wako waende wakalete vurugu, waende wakazushe fujo katika mikutano ya kisiasa au mikutano ya kawaida. Kwa hakika hiyo si sawa.
Naam.
Lakini pia swala moja ambalo limeibuka kutokana na uwepo wa hawa vijana kwamba vijana wengi hawana makazi sana. Kwa hivyo watu wengi wanawachukua na kuwaahidi pesa, alafu inakuwa shida kuweza kuwadhibiti. Na wengine wanaingia katika masuala ya uhalifu, wanapora watu, kwa sababu kuna sehemu zingine ambazo watu wakienda katika mikutano, kila mtu anaacha simu, anaacha kila kitu ndani ya ofisi ama ndani ya magari yao, wanashuka tu hivi hivi na wakitoka ni mbio. Ushaona, ambalo sio swala ambalo ni swala la kupendeza katika nchi yetu.
Okay. All right.
Swala lingine ni la swala la
Kwa nini mwananchi huyu ako Mombasa akurudishe?
naam, kwa mwananchi ni kwamba kwanza tumeweza kufanya kazi nzuri katika muhula huu, kwa sababu bunge liweza kutupatia ruzuku kidogo ambao tunatumia kuweza kufanya mambo yetu ya oversight. Kwa sababu hiyo ndio imetuwezesha kuweza kufikia sehemu nyingi katika mashinani.
Okay.
Tunaweza kuweka kamati katika kila ward. Tuna vijana karibu 6 tumeemploy kama wanaitwa sub county coordinators katika Changamwe, Jomvu na kwingineko.
Okay.
Kwa hivyo tumeweza pia kufanya training nyingi kwa hawa vijana na hawa watu wetu, hizi komiti zetu za oversight, ili kuwapa jukumu wao kuweza kuangalia haya mambo kama wananchi wa Mombasa.
Okay. Okay. All right.
Hiyo empowerment hiyo tumeweza kuifanya kwa uzuri zaidi.
Okay.
Kwa hivyo tukipata muhula mwingine tutaweza kufanya kazi kubwa zaidi ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaelewa vipi kaunti zetu zinafanya kazi, ili kuweza kuwajenga kifikra na vile vile pia kuwapa kazi za kufanya oversight, ili hata kama mimi mwenyewe siku kama senator, wale wataweza kujua kwamba hapa majukumu yetu ni haya kama wakazi wa Mombasa.
Okay. All right. Mheshimiwa Seneta, asante sana kwa muda wako na tunakutakia kila laheri katika safari yako hii.